La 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 la. Nabaki natazama jua, mbona matatizo yanazidi? Mileo wapi napoelekea?
Kaka, mbona unaonekana upo sawa? Tatizo liko wapi? Tatizo nini kaka? Niambie ndugu yangu. Niambie kaka.
Aho kaka.
MHAHO?
Umekuwa muhao, umekuwa muhao, muhao, umekuwa muhao.
Wewe vipi tena? Imekuwaje? Yaani nimeondoka siku mbili, siku mbili tu. Hapo zijazidi tatu wala nne. Ushaanza kufanya balaa hili. Yule mke wangu mama, mke wangu yule kanieleza kila kitu. Kwa nini umeanza kuwa kiburi?
Kwani mimi nimefanyaje?
Umefanyaje hujui wewe?
Sijui, ndio maana nakuuliza.
Ah. Ukuchanganya changanya huko. Wewe umeanza kuwa kiburi. Wewe unampata kichwani yule mwanamke. Wewe ndio unataka uwe mother house. Yaani wewe mjengo huu umiliki. Sawa nakupenda. Lakini yule kumbuka mke wangu, mke wangu yule mama. Wewe akikutuma sasa hivi hutaki. Unamjibu kwa dharau. Unajiona wewe ndo wewe. Wewe ndo unamlipa mshahara yeye, yeye kazi yake ndio akutumikie wewe. Nyumba afanye usafi yeye, wewe ukae unachezea simu, kilongalonga, safi remote unabadilisha tu channel ta ta ta. Unaangalia tu tamthilia na sasa hivi wanavyojitahidi kuzitafsiri kwa maneno. Eh? Nani hiyo kwio wakati wa Hindi. Wewe Muhindi anajua kwio?
Mimi naona wewe na mke wako mnanichanganya. Labda kama hicho kimimba mimba chake kinamsumbua. Naye.
Ha? Kimimba? Hey, tikimimba. Hivyo unajua binadamu ameanzia wapi?
Sijui.
Imeanzia huku. Mimba inatafutwa, mimba inatafutwa mbali sana. Hakiitwi kimimba. Yule ni mtoto, anatakiwa aje. Aje baadaye ndiye aje kuwa mrithi wangu. Acha kudharau mimba. Lakini tuache na hayo. Ujue bwana, mimi mpenzi nakupenda sana. Lakini yule ni mke wangu, muheshimu. Nishakwambia haya mambo inabidi tuyafanye siri. Asijue mtu yoyote. Siri ni baina yetu sisi hao wawili, Adamu na Eva.
Siri kitu gani? Kuna mapenzi ya siri saizi?
Wewe hebu kelele.
Kuna kelele nini? Nini? Hakuna mapenzi ya siri.
Nitakuacha peke yako.
Niache. Eti siri, siri. Kuna mapenzi ya siri siku hizi. Na bado ili tela tu.
Imekuwaje huko?
Mimi nimeenda nje. Nimemuita Jessica, nimemkalisha kitako, nimemfokea sana. Nimemfokea kwa sababu hawezi kudharau mke wangu.
Mume wangu umekosea bwana. Ishu sio kumfokea. Ulichokuwa muuliza shida nini ili tujue. Kama kapata mwanaume anataka kuolewa basi aende. Sio kunifanyia mimi visa.
Usizungumze hivyo. Mbona umeng'ang'ania kampata mwenzie kuolewa, kuolewa? Achana na hizo mada. Mimi nishaongea naye. Jessica amenielewa vizuri kabisa. Yeye ameniambia tu alikuwa ameghafilika. Ameghafilika kwa sababu Jessica ujue ni yatima. Ameniambia leo Jessica yeye ni yatima, maskini ya Mungu, Jessica hana baba, hana mama. Yaani kwa kifupi Jessica ni mkiwa. Kama ushawahi kumsikiliza Kaisar na Feruzi zamani, mwanamkiwa anajikongoja. Kwa hiyo na mpaka vitabu vya dini sisi vimetuambia kabisa tuwasaidie wajane na yatima, tusiwatelekeze, tunaweza tukapata sisi msaada. Sasa yule Jessica ni yatima, sio mjane. Kwa nini mke wangu usifikirie hilo swala? Ametia huruma, ameomba samahani, tumsamee. Ni hayo tu.
Mume wangu uko sawa kweli wewe? Kwa hiyo akiwa yatima ndo nini? Ndo aniletea mimi dharau? Ndo asiniheshimu? Alafu hata hivyo yule ana miaka 18 sasa hivi. Ukishakuwa miaka 18 wewe ni mtu mzima, sio yatima tena. Kama najua yeye hana wazazi, kwa nini asitulie hapa akafanya kazi ili akaishi kwa amani? Sikiliza mume wangu. Hizo dharau nafanywa mimi. Hizo kazi anaacha kufanya nazifanya mimi, kwa mimi ndo ninaumia. Na mshahara namlipa wa bure. Ninachokisema mimi kwamba Jessica ndani kwangu mimi aondoke. Kama kuhusu hii hali yangu, atakuja mdogo wangu unisaidie. Ila ubinti mimi simtaki. Yaani simtaki kabisa.
Mdogo wako. Mdogo wako. Jamani. Sasa ukianza kusikia unalitafuta balando hilo. Yaani mke wangu nikwambie ukweli tu kabisa. Ndugu kuishi sehemu moja ni hatari, hatari mbaya sana. Yaani hatari iliyo kubwa. Na wewe mwenyewe kumbuka ulikuwa unaniambiaga wakati mpo watoto wewe na mdogo wako ilikuwa daily. Daily yani nyinyi mnapigana vita. Daily yani kama Pakistani na India. Hamuelewani. Nyinyi ni watu wa kufumuana tu. Sasa hivi wewe na hali yako hiyo mdogo wako aje hapa. Haya. Mwanze tena kuzitandika hapa. Ndio haya baadaye unakuja unasikia oh mke wako sijui miscarriage, sijui mambo tumbo unarudi tena kwa flat. Mimi hiyo sitaki mke wangu.
Mume wangu, mbona king'ang'anizi sana? Huyu Jessica amekupa nini wewe? Au amekuambia nini cha maana? Kwani hutaki kunisikiliza? Mdogo wangu hapa lazima aje kukaa. Kama swala la kugombana ilikuwa tulikuwa watoto. Sasa hivi ni watu wazima. Tupigane kwa sababu gani? Mimi Jessica ndio wangu simtaki. Humu ndani Jessica naomba aondoke. Kiukweli tu. Yaani simtaki.
Sasa wewe hapo unaona hutaki kunielewa. Nimekuambia swala la yatima hutaki. Nimekuambia swala la ndugu yako hutaki. Jessica siondoke hutaki. Mimi nafanya hivi mke wangu ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa manufaa yako mwenyewe. Hali yako hiyo. Na watu mkiwa kwenye hali hizo, mara nyingi mnakuwa yani vile sasa naona hii ipo kwa ajili ya Jessica. Kuna wale wengine wale wanachukiaga waume zao, unaweza hata mimi hapa ungekuwa unanichukia, lakini wewe hii kwa ajili ya Jessica. Wewe tulia. Jessica atabaki hapa hapa na hii inakusaidia wewe mke wangu. Ukitaka Jessica atabaki, usipotaka atabaki, na popote huendi.
Yeah.
Sasa ndo nataka nichomoke sasa. Nipe basi katika mzigo na ile. Hela ile.
Mzigo gani?
Wewe bwana, sikuna hela pale mimi nimeacha pale mezani bwana. Nilikuwa nimelala.
Mume wangu, mbona mimi sijaona hela yoyote? Umeweka sehemu gani hiyo pesa?
Masiara mengine hata kama mahaba sasa hii inapitiliza. Wewe kuna hela pale nimeacha mezani. Nipe bwana, mimi nataka niondoke. Ile hela ni nyingi, ukinipa kidogo nitakuchapulia. Leta basi.
Mume wangu mimi hata sikuelewi. Mimi sijaona hela yoyote mezani. Labda kuna sehemu umeiweka au ulikotoka kumeiacha. Au kama umeweka ndani kuna sehemu nyingine lakini sio mezani. Mimi sijaona hela yoyote mezani. Kweli tena mume wangu.
Siku hizi zinapotea potea sana hela. Zote hizo navumilia, nasema labda kweli msahaulifu. Ya leo nimerudi, nimekuja nayo mpunga ule nimeutandika mezani. Mwenyewe kwa macho yangu nimeutandika. Nimejilaza. Imeenda wapi hela hiyo mama? Leta ngawira. Leta.
Mume wangu, mbona haunielewi? Pesa umeweka mezani, naibaje pesa peupe vile jamani? Mimi sijachukua hela zako kweli tena. Labda umesahau kukumbuka vizuri basi.
Na unavyojitilisha kiuzuri, yani kama kweli mume wangu mimi sijachukua pesa. Mume wangu mimi sija. Hakuna mahaba mbele ya pesa mama, leta mpunga wangu. Holanda, Holanda, Holanda. Narudia tena mara ya mwisho. Holanda na kwenda. Nikirejea kama Mondi nikute mpunga wangu. Leo nitakufa jitu, nitakufa jitu. Nikute mpunga wangu. Jalana wewe.
Sasa mpunga jamani. Sasa wewe umeenda wapi? Jessica! Jessica!
Kweli nimeamini unaweza kuwa kwenye mahusiano alafu sijui anahusiana na nini. Kwa sababu mtu huwezi kunitafuta kwa wakati, mimi nakutumia message zangu ujibu na kupigia simu upokee. Ni design gani ya mapenzi ambayo tunaishi sasa?
Si nimefika lakini jamani.
Umefika lakini sio kwa wakati. Mimi toka jana nakuita. Haujibu message, upokee simu zangu. Leo hii toka asubuhi nakutumia message tukutane, unakuja kuja sasa hivi jioni.
Sio nikwambie mpenzi wangu, unajua pale ninapokaa sio kwetu. Na yule dada ajui mahusiano yangu mimi na wewe. Na ananichukulia mimi kama mdogo wake. Sasa nikiwa yani kwamba kila muda mimi nitakuwa tu muda wote na chat na wewe, nipo busy na wewe, itaniletea shida na mimi na yule bwana tena. Yaani kila kitu unaelewa, lakini unakuwa tu unanilalamikia, yani nashindwa hata kuelewa.
Issue sio kujua. Hivi ni mahusiano gani ambayo hamna mawasiliano? Ushawahi kuona mapenzi ya design hiyo?
Najua kwamba na wewe una umuhimu, ndio maana nikaja. Sio hivyo mpenzi wangu.
Shaanza kunitega tayari.
Sio hivyo bwana.
Okay, poa. Kawaida ni kama sheria. Vipi sasa ile jambo langu?
Yaani wewe unapenda hela wewe?
Hivi ushawahi kuenda sehemu yote kamuuliza mtu yote au kauliza kokote kuna mtu ambaye anaichukia hela?
Wewe umezidi. Yaani wewe kila tukikutana unaongelea masuala ya hela. Kila tukikutana unaongelea masuala ya hela. Yaani hauna jambo jingine zaidi ya hela tu.
Kwa hiyo leo umekuja kunisimanga yani na pesa zako kwa sababu mimi sina.
Yaani unapenda kununa tatizo lako. Alafu ujue mimi nakujali. Lakini wewe hujui tu.
Kwa unanisimanga, si ndio? Shilingi ngapi?
Ni hapa 50,000.
Ah. Jamani, si nilikwambia na shida na 100,000. Asa 50,000 nataka nikanunue viatu 25,000. Begi 40,000. Bado kuna ile t-shirt yenyewe ni 30,000. Sio nategemea 50,000 itanisaidia nini mimi sasa?
Mpenzi wangu, wewe chukua kwanza hiyo. Hela sawa ipo, nimechukua hela nyingi. Lakini na mimi kuna mambo yangu nataka kuyafanya. Kwa wewe tumia kwanza hela nyingine nitakuletea.
Kwa hiyo na maana na mambo yako ya muhimu, afu mimi nafuatia mwisho. Kama ni kwenye list, yani kuna vitu vyako vya kwanza, mimi ni wa mwisho kabisa kwenye mipango yako.
Sio hivyo, wewe tumia kwanza hiyo.
Na mwanamke
Umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na Oh la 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 la. Oh, my baby.
Sasa unaogopa nini? Hebu njoo bwana.
Mimi naogopa bwana, mke wako akitukuta hapa.
Akukute wapi? Hapa?
Ndio hapa.
Sasa mimi mpaka nakuja hapa unadhani kwa sababu gani? Nimempigia simu. Yeye ndo kaniambia mwenyewe hayupo nyumbani. Nikajirudisha mimi nije kwa bebi wangu. Njoo basi.
Mimi naogopa bwana.
Jamani Unaona? Hamna mtu yoyote. Na wewe ndio ulikuwa hapa nyumbani. Tatizo kitu gani? Njoo. Sogea baby. Baby. Baby Jessica jamani. Nakupenda mtoto.
Wewe unampenda mkeo wewe?
Nani kasema? Yule kwa sababu tu ilithibitishwa na nimemuoa kabla yako. Kwani ungekuwa umekuja mapema? Wallahi mimi nakwambia duniani hakuna zaidi yako.
Nabaki natazama jua, mbona matatizo yanazidi mileo, wapi napoelekea? Nilimthamini begi tatu, kamdhalau mama watoto, bila kujali umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na la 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 la. Oh la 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 la.
Wewe Jessica wewe. Yaani mpaka sasa bado umelala kwenye kiti hapo kweli jamani? Jessica, si naongea na wewe? Yaani mimi naongea afu naongea tu kwa dharau, maana yake nini? Mbona unanifanyia visa hivyo? Nimeenda mwanzo kliniki na kuja najua chakula tayari. Mpaka sasa hujapika.
Na wewe si mwanamke? Kwani kuosha vyombo na kupika kuna kazi gani?
Jessica, umndani umefuata kitu gani umndani? Eh? Umekuja unisaidie mimi kazi zangu. Hebu angalia hali yangu nilikopo nayo. Mpaka sasa saa 5 hujapika. Una nini lakini? Kuna kitu nimekuuzi? Jessica, naongea na wewe, kuna kitu nimekuuzi?
Yaani toka umefika, naona unaongea, yani unaongea ongea vitu vingine hata havieleweki. Kama unaona mimi kukaa hapa kwenye kiti na faidi, basi njoo kae wewe.
Hapana, sio kama unafaidi. Ungemaliza kazi zako zote, alafu ungelala, hakuna hata ambaye angekuamsha. Sasa mimi sasa hivi nakula nini jamani?
Na wewe ni mwanamke.
Jessica, mimi si dada yako lakini. Eh? Hiyo simu nikununulia tuwasiliane, sio kuletea kiburi Jessica. Basi ungenipikia hata chakula mimi nile. Haya mengine ukafanya baadaye.
Hivyo vyombo wewe mwenyewe unaweza ukaenda jikoni tu ukaosha na ukapika.
Jessica, una shida gani wewe? Si mwanamke unaweza kupika kweli?
Mimi nakosa jibu. Lazima uniambie ili nijue kipi kinakusibu. Nini kinaendelea? Niambie, nipo hapa kama katibu.
Mjomba, mimi sijui nianzie wapi.
Anzia hapa hapa tulipokaa.
Mjomba, nilikuwa nimeenda kliniki leo asubuhi. Mume wangu akanipigia simu na kuniuliza niko wapi. Nikamwambia niko hospitali na kuna foleni sana. Naye akaniambia yuko mbali. Lakini cha ajabu, nafika tu nyumbani nasikia sauti yake ikitokea ndani. Kiukweli nilishtuka sana kwa sababu kuniambia kama anarudi. Nikasogea mpaka dirishani. Mjomba, nafika dirishani nasikia maongezi yake mume wangu na msichana wangu wa kazi wa ndani. Mjomba, mume wangu anatembea na msichana wangu wa kazi wa ndani jamani.
Ha! Chineke me. Yule beki tatu anatembea naye mule mule ndani. Rana. Hiyo ni rana. Hey.
Mjomba, mume wangu ananizalilisha sana kwa kweli jamani. Mbona kama wanawake wako wengi barabarani, kwani mpaka binti yangu wa kazi wa ndani? Mjomba, unajua mapenzi jinsi yalivyo. Yule binti akinogewa na mume wangu anaweza akaniwekea mimi hata sumu nikafa mimi na mwanangu.
Ni kweli, ni kweli kabisa unachozungumza.
Kwani ananifanyia hivi jamani?
Ah, hii kali.
Mimi nilianza kuhisi muda mrefu, maana yule binti alibadilika sana. Nikimtuma kitu anakataa, hafanyi usafi wala hapiki. Ananiambia nawe mwanamke kama mimi unaweza ukapika. Nilimwambia mume wangu, nikamwomba yule binti aondoke. Mume wangu mimi alikataa, alikataa sana, tena akawa anamtetea. Nilianza kuwa na wasiwasi, lakini sikutegemea kama mume wangu anaweza kanifanyia tukio kama hilo. Najua anaweza kaa na wanawake nje, lakini sio msichana wangu wa kazi mimi wa ndani jamani.
Mimi nikuombe kitu kimoja, mkwe wangu, kama ulivyozoea kuniita mwenye mjomba, ina maana wote nyinyi ni wanangu. Nenda nyumbani, usiongee kitu chochote eh? Close your mouth. Nitamwita hapa, nitazungumza naye. Nikishazungumza naye, nitatafuta siku nyingine, nitaomba meeting ya watu hawa, wewe pamoja na yeye, nitakaa tuone anazungumza nini. Punguza kulia mamangu, punguza kulia. Lile swala nitalifikisha katika ukoo kabisa. Nenda tu mama.
Kumbe ndio maana unipendi mimi, unizingatii kwa sababu wewe bosi wako, si ndio maana yake? Ina maana mimi huko unanipotezea muda, una maisha yako na watu wako.
Sio hivyo mpenzi wangu. Mimi nishakwambia kwa bosi wangu mimi nafuata hela tu.
Hela. Hela kwenye mapenzi, hela. Na naona mimi mtoto sasa. Kwamba ni mtu wa kudanganya danganya tu. Sababu kitu unachofanya wewe ni kama nyani na mwanae. Kipindi cha masika nyani huwa anamlilia sana mama yake. Mama, mvua inatunyeshea sasa hivi, inabidi ujenge nyumba. Mama anamdanganya mtoto wake. Mwanangu, masika haya ni ya mwisho. Mwakani tutakuwa na nyumba yetu. Masika mengine hivyo hivyo. Anamwambia mwanangu, mwakani tutakuwa na nyumba yetu. Miaka inaenda inarudi. Mtoto anakuwa, anakuja kumuuliza mamake, anakuja kumkumbusha kuhusu nyumba, anamwambia mwanangu, umeshakuwa, inabidi ujitegemee. Ukija na vifaranga hivyo hivyo. Kifaranga anapomwona mbuzi anamnyonyesha mwanae, anamfuata mama yake. Mama, na mimi nahitaji kunyonya kama mbuzi anavyofanya. Mama anamwambia mwanangu, kesho utanyonya kesho. Muda unaenda, kifaranga kinakuwa. Kinapokuja kudai nyonyo, kinaambiwa na mama yake, mwanangu, hebu jiangalie, uone hata aibu, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, inabidi ukajitafutie wewe sasa hivi.
Mwisho inatelekezwa. Tunapoelekea huku unanidanganya danganya, unaona mimi mtoto mdogo, baadaye unakuja kuniacha kwenye njia panda uendelee na maisha yako, si ndio maana yake?
Sio hivyo mpenzi wangu. Mimi nishakwambia yule ananilazimisha. Nikikataa anaweza hata kunifukuza kazi, tukakosa hata huo mchongo wenyewe.
Mchongo kitu gani? Anakufukuza vipi kazi naye yuko na mke wake bana?
Mpenzi wangu vumilia basi japo kidogo tu.
Tatizo sio uvumilivu. Hela yenyewe mimi naomba unanipiga chenga kama mtoto mdogo. Kila siku kesho kesho. Na ile hela vipi sasa?
Nimetoka huko kuongea naye, kuna mchongo mkubwa. Kwa hiyo wewe vumilia, kwa sababu hivyo vya 10,000 vya 20,000 haviwezi kukusaidia kitu chochote.
Maneno yale yale every day.
Jomba wewe, bwana nimekukuta hapa.
Shikamoo mjomba.
Sina haja ya shikamoo yako. Nimekupigia simu, eh? Ukapokea ukasema unakuja, baadaye napiga simu yangu upokei. Hivi mpaka naamua natoka nyumbani na kufuata kwako wewe, kweli wewe una nidhamu wewe?
Ah, hapana mjomba. Yaani mguu huu ndio ulikopoa kwako. Ina maana nilikuwa nakuja kwako muda huu.
Ndo muda huu sasa.
Mjomba, mimi nilikuwa na vishughuli shughuli kidogo. Yaani nilikuwa niko busy.
Ah, kwa hiyo una mambo mengi kushinda matajiri wengine.
Ah, ngo. Kazi za hapa na pale, si unajua kuna muda huwezi kuviacha vikazi kidogo, nikasema ngoja nimalize afu nikimbie nije kwako. Mjomba, eh?
Sasa nakwambiaje? Kuna vitu vinaendelea pale nyumbani kwako haviko sawa. Iko shida nasema. Wewe una mahusiano na yule mfanyakazi. Nakwambia kabisa, mke wako amekuja nyumbani, ameshtaki, amesema shahili zahiri. Amekusikia wewe ukizungumza na huyo mwanamke mkiwa sebuleni, lakini hakufanya kitu chochote. Ametoka hajafanya zoruba yoyote, hajataka kufanya fujo yoyote kama sheria inavyosema. Ukiona tatizo kwa mwenzi wako, unatoka unakwenda katika upande wa familia yake. Kwa hiyo akaja kwangu kuja kushtaki kwamba wewe una mahusiano naye. Sasa hii ni mbaya sana na unatengeneza rana kubwa sana. Yule mke wako, kwa nini unafanya vitu viovu ndani ya nyumba yako na ilihali yule ni mfanyakazi? Kwa nini unashindwa kujitambua mwanangu? Unajiweka katika fungu gani wewe?
Mjomba, kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Yaani hayo yote uliyoyasikia ni ya uongo. Uongo mkubwa kabisa. Halafu mjomba, hata kama ni kweli, kwani kuna tatizo gani mimi nikiwa na mwanamke yule? Kwa sababu yeye ni mwanamke. Ukiangalia sasa hivi duniani, hebu fikiria mwenyewe, wanawake wapo wengi sana, sisi wanaume tupo wachache. Kwa hiyo usipomsaidia yule atasaidiwa na nani? Wacha wawe pamoja, nini msaada mjomba? Ndio vitu tulivyoitiana hapa kweli hivyo.
Kwa hiyo unachokifanya wewe unakiona ni sawa kabisa, eh?
Hakuna tatizo.
Lakini jua wazi mimi nimetoa mguu wangu nyumbani kuja kukufuata wewe mpaka tumesimama hapa ni kwa ajili ya kuweka sawa familia yako. Sitaki hivi vitu ambavyo vinatokea. Kwa nini unang'ang'ania mwanamke tena mfanyakazi beki tatu ambaye mshahara mnautafuta nyinyi ndio mnamgea? Si inamtosha mshahara wake? Kwa nini unaleta tamaa kama dume la mbwa? Ulizike na ulichokopo nacho kwako, unataka tena bado tena na kingine. Ndo nini hiyo? Alafu mbaya zaidi mke wako yule ni mjamzito. Kila siku unavyomfanyia mambo ya kijinga kijinga, machozi jinsi anavyotoka yule anabana pumzi, sawa? Anambana na mtoto. Mwisho wa siku kile kiumbe kitakufa na wewe ili hali huna mtoto hata mmoja. Ndo huyo huyo. First born, last born, ribbon.
Sawa. Yaani hilo haliwezekani mjomba. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu hiki kimoja. Yule mwanamke kila kitu anapata, huduma zote anapata. Yeye amekaa tu hapa. Akihitaji yeye masokolodinho, misosi nini, huduma zote, kliniki anaenda vizuri, analipiwa kila kitu katika maisha yake. Lakini sasa mjomba, yeye anataka vile vitu atumie peke yake, mule ndani tuko watu watatu tu. Mwache na mwenzie kidogo afaidi. Kwani nikiongeza kuna ubaya gani mjomba? Alafu mjomba, labda wewe umesahau. Wewe ulikuwa na familia wewe? Ulikuwa na familia yako pale nyumbani. Iko wapi sasa? Hakuna lolote. Nani alikuja kukushauri? Mimi nilikufuata? Nilikuja kuongea na wewe issue yoyote kuhusu familia yako? Si wewe mwenyewe ndio umebaki peke yako. Kwa hiyo pambana na hali yako mjomba.
Kwa hiyo unaniiga mimi?
Mimi sikuigi.
Si ndio?
Mimi sikuigi mjomba. Labda wewe unashindwa kuelewa tatizo lako wewe mpaka familia ikatoweka mambo fulani.
Unajua kutafuta kwa tabu, kula kwa shida. Ndio hicho eh.
Kwa sababu mimi mke wangu yule ameondoka, hakuna mtu ambaye amenishauri na nini. Wewe kwa fikra zako jinsi ndo unavyoona. Kwa hiyo unanijibu unavyotaka, unanijibu kejeli mimi mjomba wako.
Hapana mjomba, sio kejeli. Mjomba, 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 mjomba. Mjomba ukimzoea mjomba Wewe rudi kwako mjomba.
atakuomba. Asante baba. Nashukuru sana. Hizo ndo dharau hizi kwa sababu yeye ni mtoto mdogo ana hela, mimi sina kitu, basi hata sisikilizwi. Sina maana. Na hii naionaga sana hii. Hata tukikaa kwenye vikao vya familia, huyu mdogo anasikilizwa sana, mimi sisikilizwi kwa sababu ya kijumba changu kile milango miwili. Sababu yeye ana mjumba, ndio maana nisikilize hata mimi leo. One day yes.
Wewe, amka, amka, amka chaombea, amka.
Kwani kuna nini?
Kwa nini kulolo kwini? Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Nitakuua. Nitakuua.
Kwani kuna nini mume wangu jamani?
Una akili nimekuuliza? Wewe kilichokutoa hapa kwa to zako, mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, kwenda mpaka kwa mjomba kwenda kunishtakia mimi, kwenda kuzungumza mambo ya ndani. Inahusu nini?
Kosa langu liko wapi hapo mume wangu? Eh? Yaani unikosea uje nifokee mimi kweli?
Yaani wewe ndo wale wanawake ambao wanasema mjafundwa. Wewe hujaenda unyago, hujachezwa. Yaani hiyo serious. Ya Mungu. Kuoa mwanamke ambaye hajachezwa inahitaji kazi. Yaani kuna makabila sio ya kuoa kabisa. Ndo wewe hapo wewe. Mwanamke wa ajabu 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 sijai kuona.
Hivi mume wangu, mimi nimekukosea nini hasa? Eh? Huyu binti ni msichana wa ndani wa kazi. Kwa unafanya vitu vya ajabu. Huoni kama unamdhalilisha pia? Mimi najua yeye huwezi kumuoa, unamchezea tu. Huyu binti kaja kufanya kazi ajipatie riziki zake ili aendeshe maisha yake. Kwa nini unamdanganya? Yaani nikukute na mwanamke unaongea ujinga alafu unanifokea mimi? Unasema mimi sikufundwa? Mimi nani ambaye hajafundwa? Una akili sawa sawa kweli wewe?
Unanitusi.
Sikutusi na kufundisha.
Unanitusi mimi?
Mimi naona uko sawa.
Mimi chizi?
Hauko sawa mume wangu. Huu ni unyanyasaji wa kingono. Unamtesa huyu binti, unamdanganya vitu vya kijingajinga. Huoni kama unamharibia maisha yake huyo mtoto? Mbona mambo ya ajabu? Hivi unajua mapenzi kweli wewe? Huyu binti akikolea na mapenzi, sasa niwekea mimi sumu humu ndani nife. Bila kujali hata hali yangu nilokuwa nayo. Wewe mwanaume wa aina gani wewe? Afu unasema eti mimi sijafundwa. Kuna haja wanaume na mkapewa kicheni pati jinsi ya kuishi na wake zenu. Msichana wa kazi ni kama binti yako tu.
Yaani mimi niende kitchen party? Wewe? Yaani mimi ndo maana nina wasiwasi hata hilo tumbo hilo. Hilo tumbo hilo, hilo tumbo hilo. Mimi nahisi hilo sio tumbo la uzazi. Sio ujauzito huo. Haki ya Mungu, huo sio ujauzito. Hiyo itakuwa ni vitu vyako vile ulivyokuwa unatumia tumia vile. Pombe hizo ulizokuwa unakandamiza. Ndio hilo sasa kitambi kimekuja. Sasa hivi unaanza kusingizia mimba. Kwa sababu gani? Haiwezekani mwanamke uliofundwa mwenye mimba umekaa na matatizo yako kwa mjomba. Wewe unanitafutia kesi nakwambia. Wallahi unanitafutia kesi. Jamani mimi hapa bora hata niondoke. Unanishawishi. Naona kuna kitu unakitaka unanishawishi. Wewe mwanamke jiangalie.
Nimemwambia mjomba ila kufundisha jinsi ya kuishi na mwanamke. Jamani. Mwanaume aina gani huyu jamani? Wanasema mume tuko kwa Mungu. Wangu mimi ametoka wapi?
Dada, mimi nimesikia yote mlioongea na shemeji. Naomba unisamehe dadangu.
Nikusamehe kwa kosa lipi labda?
Mimi najua yote nilokufanyia dadangu. Ndio maana nakuomba msamaha. Naomba unisamehe dadangu.
Hivyo binti una akili sawa sawa? Unajitambua kweli wewe? Yaani baada ya kugundua kweli ndio unaomba samahani?
Kiukweli shemeji alinilazimisha dada. Na aliniambia nikikwambia atanifukuza kazi.
Hebu acha uongo wewe binti wewe. Alikuforce kwa nini usiniambie? Ili mimi nijue nakusaidiaje. Sikiliza wewe binti, unajiharibia maisha yako. Unatembea na mume wa mtu tena nyumba moja, huogopi wewe? Au unahisi mimi nakuogopa? Kuona sijakupiga, nimekuangalia tu. Kwa sababu nakusikitikia na kuonea huruma, hujitambui wewe. Mume wangu mimi anakuchezea tu, wala hawezi kukuoa. Unaniletea dharau na kutuma unanikatalia. Kumbe kwa sababu unatembea na mume wangu ukajisi naona lingana na mimi. Wewe huwezi kulingana na mimi hata siku moja. Hata mimi alinioa kwa upendo wote. Anakuchezea tu, anakudanganya. Hapo ulipo wewe huna baba wala huna mama. Bado ufanye kazi uendeshe maisha yako. Una kazi ya kuharibu maisha yako. Unafikiria atakuoa huyu wewe? Wala hawezi kukuoa.
Nakuomba sana, naomba unisamehe dadangu. Unajua nimekukosea sana. Naomba unisamehe.
Alafu mimi sio dada yako saizi. Saizi mimi ni mke mwenzio. Tunashare mwanaume afu unaita dada? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuonea huruma, nimekuangalia tu. Yaani nimekudharau, kwanza nakusikitikia. Ndio maana sijakufanya chochote. Ila nyumba zingine utakuja kuumia. Utakuja kumwagiwa maji ya moto, utakuja kuchomwa visu au kukatakata na uso wako na viwembe kwa vitu vya kijinga. Haya, wewe mume wangu amekupa nini? Cha maana hasa kitu gani? Kwa hiyo unahisi nakupenda sana au mzuri kushinda mimi, si ndio?
Hapana.
Mimi nimeshakusamehe. Kwa kuwa nyumbani pia na mdogo wangu kama wewe. Ndio maana nimekusamehe. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Wanaume ni kama watoto wadogo. Sawa eh? Akikuona umevaa umejistiri hivyo, anatamani ajue ndani kuna nini. Akishajua kilichoko ndani yako, anakuacha, anatafuta mwingine. Wanaume ni kama ndege, wana kazi kwa mama matawi. Usijione wa thamani sana kushinda mimi, wala kwamba ni mzuri kushinda mimi, hapana. Mimi nitabaki kuwa mke wake tu. Sio, unanielewa vizuri? Wala hakupendi na wala hawezi kukupenda na kutamani. Ila tu kuwa makini na maisha yako. Mimi ninakuhurumia kwa sababu pia wewe ni yatima. Nakuhurumia sana. Yaani kwa tabia hii, ukienda nyumba zingine, wewe wanakuua. Au kama usipokuwa nakutia ulemavu. Ukishakuwa mlemavu anakuoa nani wewe? Kama unajihisi wewe ni mzuri sana, wala huna uzuri wote. Ni wa kawaida sana. Kwa sababu mwanamke mzuri mwenye akili anayejua ni nani, anayejua thamani yake. Ungeniambia mimi ningekusaidia tu kwamba shemeji ananitaka na nisumbua, ningekusaidia. Lakini kwa hatua ulofikia, huwezi tena kuwa mdogo wangu.
Hapana dada, alinilazimisha. Naomba unisamehe kweli, sirudii tena.
Nimekusamehe. Lakini naomba uondoke. Yaani sitaweza kuvumilia zaidi. Yaani uvumilivu utanishinda. Utanishinda. Naomba uondoke mbele ya macho yangu. Naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Jamani, mbona tumekaa muda mrefu wa watu hawatoki? Au umewafananisha?
Kwa unaniona mimi mjinga? Kwa mimi nikutoe huko nije nikulete hapa, alafu hamna watu unaowajua.
Usijali shoga yangu. Kweli sisi tumewaona. Kwa kuwa tu mvumilivu utawaona.
Na wakitoka tutawapigaje? Sio mumeo, sio huyo binti.
Ishi hapo hapo na hizo habari za kupigana. Huwezi jua. Si unajua tena ma house girl.
Kwa hiyo kuwa tu mstaarabu, mambo hayafanywi hivyo. Labda amelazimishwa, anaogopa atapoteza kibarua chake.
Ni kweli kabisa shoga yangu unachokiongea. Yule binti mimi aliniomba samahani na akaniambia kwamba mume wangu anamlazimisha. Lakini hata kama anamlazimisha, kwa nini asingeniambia mpaka nakuja naye nyumba za wageni jamani?
Kwani alikwambia kila mtu anaomba msamaha kaomba msamaha kweli na wewe? Alikwambia kila mfanyakazi anakuja kufanya kazi za ndani nani? Wengine wanafuata ume za watu.
Sawa, shoga yangu, wewe nisikilize mimi. Hata usichukue hatua kwanza. Subiri ukiwaona utajua cha kufanya.
Kiukweli mimi nachanganyikiwa. Sijui hata nitafanya nini nikiwaona, mimi sielewi jamani, jamani. Mume wangu. Simama hapo, nenda. Na wewe malaya, sogea hapa. Sogea hapo. Mume wangu, nimekukosea nini mimi hasa? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanizalilisha kiasi hichi? Na wewe binti, huu ndo msamaha ulioniomba? Si ulisema nakulazimisha huyu? Mume wangu, naongea na wewe. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini? Sasa sikia. Kuanzia leo naomba ubinti aondoke. Nimevumilia, nimeshindwa.
Unasemaje?
Naomba aondoke nyumbani kwangu, sitaki kumuona. Wewe binti, naomba uondoke.
Wewe unaenda wapi? Huyu haendi kokote kule.
Kwani hapa ni kwake? Hapa si nyumbani kwangu mimi? Yeye ni msichana wa kazi tu ndani. Au unasahau hilo?
Nimekwambia atoki, haendi kokote. Huyu ni wa hapa hapa, wa hapa hapa.
Sawa sawa. Naona umechanganyikiwa huko sawa. Unasahau kama mimi ni mke wako wa ndoa. Haina shida. Naomba uchague mambo haya mawili. Kati ya mimi au malaya wako, nani aondoke humu ndani?
Holanda, mimi nikuambie kwa taarifa yako, mimi sina mke.
Kwa hiyo mimi ni nani?
Wewe si Holanda, ndio maana nimekuita Holanda. Mimi sina mke. Yaani kwa kifupi labda nikwambie, mimi mwenyewe nimekuvumilia we, nimechoka. Yaani kiukweli nimechoka. Hiyo nafasi uliokuwa unaitafuta ya kuchagua kati ya mawili, sasa ndo naichagua. Huyu haendi kokote. Wewe kachukue mizigo yako sasa hivi kwenu.
Kwa hiyo binti, umeamua kuvunja ndoa yangu, si ndio? Umeamua kunichukulia mume wangu, si ndio maana yake? Basi sawa. Nawatakia kila la heri.
Umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO, na.
Hey, Karibu.
Sina haja na karibu yako. Ningekuwa nahitaji ningebisha hodi kule. Halafu hivi wewe huyu mwanamke ndo anakupa jeuri, si ndivyo? Mpaka inafikia hatua unaanza kumnyanyasa dada yangu.
Wewe huyu mimi anipi jeuri, mimi ndo nampa yeye jeuri mjini hapa. Sema kilichokuleta.
Kilichonileta hapa, nataka nijue kwa nini umemwacha dada yangu mpaka amekuja kwangu.
Dada yako bwana mimi sijamwacha. Dada yako kashindwa kuvumilia, eh? Kapaniki kasepa mwenyewe. Sasa mimi nifanyaje?
Punda fadhilaka mbwa mikoa na mikoa usiokuwa na jamii kata wala vitongoji. Hata haya unakosa. Taarifa zako zote ninazo. Unamnyanyasa kwa sababu ya huyu mwanamke mpuuzi huyu.
Yote yangu hayo. Yaani hayo yote yangu umenipa maneno mazito yanauma mwanamjalana wewe mpalamia vijana usiojihisi sura kaa ngisi, usiojiweza makalio kaa pweza. Kuwa na hekima kwenye nyumba za watu.
Sasa hivi naona jeuri inaanza kukupanda. Lakini hukumbuki siku ambapo mnafunga kiapo nyinyi mmekubaliana katika shida na raha. Hata inapokuja kutokea tofauti mkaachana, kuna mgawanyo wa mali. Na mimi ndicho kilichonileta hapa. Nataka nijue mali zinapatikanaje.
Aha. Nishagundua. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kumbe hapa kilichokuleta ni mali. Na umezungumza vizuri kabisa bwana shemeji. Wewe umesema kabisa kuwa bwana sisi tulikula kiapo kwenye shida na raha. Sisi raha tulishakamua huko kitambo. Kwa hiyo sasa hivi ndio kipindi cha shida. Mwambie avumilie shida. Kwa kifupi tu labda nikwambie. Hii nyumba wewe kama wewe mwenyewe unavyojua, hii nyumba mimi niliachiwa urithi. Na hakuna hata ndugu yangu hata huyu alolamba kitu chochote. Kwa hiyo hapa wewe ndugu yako sijui dada yako amekuja hapa, kila kitu kakikuta na ameviacha hivyo hivyo kama alivyovikuta.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana. Sawa? Kuhusu mali zako kama alikukuta nazo hapa mimi hicho sikiangalii. Lakini wewe sasa hivi unatakiwa ukae utathmini na uangalie ni kwa muda gani umemtumia na mpaka sasa hivi umefikia hatua kumpa ujauzito. Kumbuka kuna mtoto, lazima naye aje kuishi katika misingi ambayo kama ulioipata wewe ukapata hizi mirasi. Kwa hiyo ninachohitaji mimi, sikiliza bwana. Tusikorofishane, tusigombane. Wala tusitupiane maneno ambayo hayapo hapa. Nachotaka kujua mali nazipataje? Dada yangu naye anufaike, afarijike atakapopata mtoto wake kule baadaye. Sasa unapokaa unaanza kunieleza upuuzi kwa sababu yeye mwanamke anakuwa anakuchanganya akili yako, tutafika mbali.
Mgawanyo wa mali nishakwambia hakuna. Na kama kutumia si tumetumia, naye mwenyewe kanitumia. Yaani huo ndio ukweli. Mgawanyo wa mali hakuna bwana ndugu yangu. Wewe cha kufanya, wewe sepa hapa. Kwangua ngwala ngwala zako, ondoka.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naondoka. Nanyanyua kwato zangu hapa, lakini kaa ukijua huko nakoenda, hizi mali wewe lazima, yani lazima mgawanyo utautoa. Lazima dada yangu naye anufaike. Haiwezekani tu mali jumba kama hili, yani vitu vyote vilivyoko humu hata kiti vitu kose. Mimi ninachohitaji ni mali. Naondoka. Na usije ukanifuata kuja kuniomba samahani. Nadhani umenielewa. We mpuzi. Unakuwa ni jeuri.
Usimuite mpuuzi. Haya. Nenda.
Na kuonya kwa mara ya mwisho, hii nyumba sio yako. Hizi mali ni za kwetu mimi na dada yangu.
Nikupe lawama wewe. Mali. Wewe kama unataka mali, umesikia wewe? Kama unataka mali utaipata shambani. Kenge wa Pakistani wewe. Don't worry baby. I'll be there for you forever.
Mapenzi yana nitatiza kulala siwezi. Tatizo hili. Vipi bwana Kilangasa?
Acha unafiki wewe mzee. Kwa mmeona sasa hivi mtengeneze njama, mpwao ameamua kumfukuza dada yangu aendelee kunyanyasika, baki aishi na mfanyakazi wa ndani, alafu naenda kuzungumza naye, naongea naye kiustaarabu, ananiambia kwamba yeye ameachiwa mali za kurithi. Mimi nahitaji mali mimi. Eh? Kwa hiyo nyinyi mmekaa kwa ajili ya kutaka mali mlisi, si ndivyo? Ili dada yangu aendelee kuteseka mtaani.
Hebu kuja taratibu kwanza, acha kupapalika papalika kama moto wa kifuu. Unakuja unanijia juu, unaongea vitu vingi. Unaniambia mimi nataka ile nyumba nilisi. Kweli? Mimi nilisi ile nyumba, ina maana mimi nikaolewa na mpwa wangu? Kwa nini unanitusi?
Alafu wewe usiniigizie. Wewe kila kitu unakijua. Nyinyi ndio mmepanga wewe pamoja na mpwao.
Ili dada yangu aachike, aendelee kuteseka kwa nini? Yaani wewe mzee hata huruma huoni. Dada yangu yule jamani sasa hivi ni mjamzito. Hata ufurahii mpoa akaja kupata mtoto. Lakini mnaona ni bora aondoke yule mfanyakazi wa ndani ndo aendelee kutanua mle ndani. Hii haiko sawa.
Hayo makubwa sana. Mimi nachokijua kwamba huyo dada yako alishanifuata nikazungumza naye. Na alivyoniambia kuhusiana na mume wake nikachukua action. Nikamfuata mpwa wangu nikaongea naye kinaga ubaga kuanzia A mpaka Z, lakini mpwa wangu alionyesha jeuri. Nikaliacha kama lilivyo. Sasa wewe ukija unaanza kuniongelea mimi shirti, hatuwezi kujenga sana sana tunabomoa mzee. Kweli mimi nakwambia.
Kwa sasa baada ya
Ameacha dada yako, umeachwa wewe.
sawa, na haya yanayoendelea umechukua maamuzi gani?
Mimi baada ya kupata hizo taarifa nilichukua hatua kama mkubwa. Mpwa kama mpwa, mpwa unajua mimi ni mjomba, mama. Nikachukua tena kama baba, nikazungumza naye yule bwana. Mambo yakaenda kombo. Sasa wewe unapokuja tukiwa sisi wote tuwe letu hili moja. Nakuomba sana, nakuomba sana. Alafu kingine usichokielewa, mpaka dada yako amefukuzwa hapo ni habari mbaya sana. Yule mfanyakazi mpaka anatoka kijijini kwao huko kuja mjini, wale wanakuwa wanapangwa, wanapewa ramani nzima. Kuna uchawi pale. Kashalogwa mtu pale, ndio maana dada yako kafukuzwa. Tukae tushirikiane mimi na wewe tuhakikishe dada yako anarudi pale nyumbani. Sasa unaanza tena oh, hatuwezi kufanikiwa. Na wazo nikwambie, ukushirikishe.
Wazo gani?
Njoo. Unaonaje hiyo?
Basi hapo sawa. Tujaribu kufanya hivyo tuone.
Niachie mimi.
Sasa nikuachie wewe vipi wakati tuko wote pamoja?
Nimekwambia hivi, niachie mimi.
Ese mamito. Kipipimoyo. Mimi bwana safari ndio imewadia. Ngoja niende nikatafute riziki.
Sawa, kwa sababu ni kazi, lakini mimi naogopa.
Sio unachoogopa kitu gani tena jamani?
Mimi naogopa mke wako anaweza akarudi hapa afu wewe haupo, ikawa matatizo kwangu.
Hayo achana nayo. Nimeshakwambia ile jinamizi lishapita. Yaani ile lishapita. Sasa hivi wewe relax, tulia mtoto. Mvumilivu ula mbivu, ndio wewe sasa hivi unakula mbivu. Kwa hiyo wewe upo na mimi, relax, usio na tatizo. Alafu mimi siendi kukaa sana, siku mbili tu. Leo, kesho, kesho kutwa nitakuwa nipo hapa. Wala usijali. Umesikia? Tulia mtoto mzuri. Je.
Aya, sawa mume wangu, mimi nikutakie tu safari njema.
Ah, mashallah jamani. Sio watu wa pwani tunapendaga mambo hayo. Yale. Son. Naenda.
Haya.
Tarudi.
Lo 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 lo. Lando lando lando. Kwa hiyo wewe ndo unatufanya sisi wajinga, wapumbavu, eh? Unajikuta wewe ndo kimbulu matali. Sisi tumefanya sherehe kwa ajili ya watu wawili waoane, waishi nyumba moja kwa shida na raha. Umeona bwana, wakiwa na furaha zao pale, lakini pia wakahitaji mfanyakazi kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani, mfano kufua, kupika, kuosha vyombo na vingine vyote. Lakini kwa upande wako wewe ukaamua kusaidia hadi mahusiano.
Yaani na wewe umekuwa kama mke wa pili, alafu unajikuta wewe mbabe, kila kitu unakiongoza wewe ndani ya familia, umemtoa hadi muhusika mwenyewe, umeenda umekaa wewe. Alafu sisi wakubwa ambao tulisimamia issue nzima tunakaa tunaonekana kama sisi sio watu ambao hatuko makini. Sasa tunasemaje? Kwa kitu ambacho umekifanya, kwanza kijamii hakikubaliki, kifamilia vile vile haikubaliki, hata kidini ni dhambi. Sisi tuna haki ya kukufanya jambo lolote hapa tulipo. Sababu ya kukuteka kwa sababu wewe umemzingua ndugu yetu, umemzingua mpwa wangu, umemzingua mkwe wangu. Mkwe wangu sasa hivi hayuko katika ile nyumba kwa sababu yako wewe. Una nini? Ndio wale ambao mnatoka vijijini kwenu mnakuja huku mnapewa ramani yote, mchoro na kila kitu, mnakuja kuleta utapeli, mnaishi kwa nguvu zenu za kichawi, mnataka kuhamisha nyumba ili mchukue nyinyi, alafu baadaye mnakuja mnaua hata huyo mume mwenyewe, unachukua kila kitu wewe, si ndio? Dada, umeingia sehemu moja mbaya sana. Yaani sisi unatuona hapa wote ni makontawa, alafu tuna roho mbaya. Leo ndio siku yako ya mwisho. The end of the movie, maandishi yanapanda wenyewe wanakwambia. Umeelewa? Yaani jifikirie hapo ulipo sasa hivi, alafu kwamba baada ya muda mfupi unaona kiza, uone kitu chochote upo kwenye kaburi, ndio upo tena. Tunakunyonga taratibu. Kichwa chako tunakifanya tunakichomoa tofi, tunakitupa mbali. Tunachimba shimo, tunakifikia. Ili asije katokea kama masuala ya nyoka, yale unang'ata kijani baadaye unaenda kujiunganisha na mwili wako, hatutaki. Mwili tuenda kuutupa kule baharini, ukaliwe na papa nyangumi. Umeelewa?
Naombeni msiniue.
Tunakuwa kwa sababu gani tusikuue wakati tunafanya dhambi?
Nitawapa kitu chochote kile. Naombeni msiniue.
Kitu
chochote kile mnachotaka.
We, hebu nani? Ongea naye kidogo bwana, tumalizane naye kabisa. Malizana na huyo bwana, ngoja mimi niongee naye.
Ah, sawa Sawa.
sawa. Unaenda kwa sababu atajua. Kwa nini? Faster. Nataka nijue hicho kitu chochote ni kitu gani kabla sijakutumbua huo mtumbo wako nikatoa utumbo nje. Niambie kitu gani?
Nawapa 500,000.
Mwanangu tayari kazi mimi unaona kama jinsi nilivyo, kazi mimi nimefanya unajua. Alafu kazi tayari nishamaliza. Nigie changu.
Ah. Sasa bwana mkubwa, shika kwanza 5,000 hii.
Eh? Mbona makubaliano yetu yalikuwa sio hivyo?
Sawa, kazi yenyewe ndio umeona imeanza hii ndugu yangu. Naomba nakupa 5,000, hiyo nyingine tutamalizia.
Wewe usitaki kunitania unajua. Unajua shughuli ya kumteka mtu sio kitu kidogo, nimetoa uhai wangu ujue.
500,000 unaweza kutogea sisi wewe?
Na wageni 500,000.
Unatoa kweli 500,000?
Ndio nawapa 500,000 na nikiwapa naondoka kabisa.
Unasema kweli unatoa 500,000 unatuchanganya?
Ndio natoa 500,000 nikikupa pale naondoka sibaki.
Wewe usituvuruge, mimi na roho mbaya. Na roho mbaya kinoma mimi. Hata nyumbani kwangu pale mbu wote wanajua jinsi nilivyokuwa na roho mbaya, hamna mbu anayepita wala nzi.
Kweli natoa hela.
Jichanganye sasa. Alafu utanijua mimi nani. Tulia hapo hapo.
Bwana kwanza tumekupa pesa. Na hii inakupa, hem pokea basi, acha masiara ndugu yangu.
Oya usiletee utani. Oya usikie wewe. Usiletee utani ndio wachanganye wote ujue.
Vipi mbona malumbano tena huko tuko polini, sauti kubwa.
Nini? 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 Nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Hela yako nimwambia wewe kumalizane na wewe.
Oya unajua wote wawili nyewe. Oya unajua usinichanganye wewe.
Ngoja kwanza bwana.
Sikiliza sasa, hebu ngoja basi kwanza. Mbona hivyo?
Mwanzo sikiza bwana mkubwa. Mimi nimeshamwambia bwana. Mwanzo tulikupa hela. Sasa tunashindwa kukubaliana kwa sababu gani? Bwana tunaaminiana sasa. Chukua hiyo 5,000 kwanza.
Tumekubaliana 30,000, kazi niliyofanya ngumu.
Hataki kuelewa.
Sawa, sasa wewe kwa nini unampa shilingi 5,000 mtu?
Sasa kazi yenyewe haijakamilika na
Anatakiwa apewe shilingi 30,000 bwana, hebu leta shilingi 5,000. Wewe vipi bwana?
Msikilize mwenzio.
Mtu kafanya kazi tumekubaliana naye kweli, mtu kashamteka yuko pale, tushamaliza, apewe laki aondoke. Au sio bwana? Si shilingi 30,000.
30,000 ndio.
Haya, 10, 20,000, 30,000 ya siri yetu, kila kitu kinaenda sawa. Si hataki kugombana na wewe bwana, au
Vitu vyenyewe vidogo vidogo tu hivi tunakuwa tunalumbana.
sasa mpaka tuanze kulumbana maana chukua, nimeshakupa.
Lete na hii hapa.
Tatizo nini bwana?
Kazi nzito nyewe mnadhania kumteka mtu rahisi rahisi tu. Kirahisi rahisi.
Ni ngumu. Ndio maana sisi tumeshindwa, tumekupa wewe hela ili umteke.
Sasa wewe unajua mimi kazi zangu.
Nakujua, haina noma.
Sasa
Shukrani sana bro. Safi, tunashukuru.
Poa, haina shida basi.
Tuendelee na moyo huo huo.
Kama kawaida ikitokea issue nyingine mtanishtua. Sio msilete longolongo. Mimi mambo ya longolongo si mind ujue. Mimi nafanya kazi zangu kama hivi zinaaminika fresh.
Poa, poa, poa. Poa poa, haina noma.
Poa basi tutaonana.
Mungu atakusaidia.
Ah, haina shida.
Sawa. Sawa.
Utanikuta mboi.
Sasa sio nawaambia watu basi.
Hamna noma, simwambie mtu wala nini.
Baridi.
Poa poa.
Haina noma mzee.
Poa poa.
Mzee Mweupe.
Sasa unatakiwa umpe mtu hela yake yote. Kwani sasa unaanza kumrumbisha rumbisha ndugu yangu na wewe?
Sasa kazi yenyewe imeanza kula tu inakuwaje?
Sasa inakuwaje vipi wakati mtu wetu tayari sisi tushampata? Huo wa nini sisi anatakiwa pia hela yake aondoke.
Sawa.
Uone mimi nilivyorahisisha hapa, nimerahisisha safi kabisa, tudaiani pale.
Haya, huku tumeshamaliza vipi kule imekuwaje?
Mimi yule pale nimeongea naye hivi, akasema kwamba pale nyumbani anaondoka. Lakini anasema chochote atakachokitoa yeye, kutoa chochote, sio kama chochote katika chochote. Akasema anatoa 100,000. Kwenye 100,000 hiyo akitoa mimi nachukua shilingi 50,000 na shilingi 50,000. Lakini tunasimamia katika ile nyumba yule aondoke. Na akasema anaondoka kesho kutwa.
Ah, mimi nitakuamini vipi? Kama hiyo laki inatolewa?
Kwenye nini?
Wewe ndio umekaa kule umepanga mipango yote. Mimi nitajuaje sasa kama hiyo laki ndio inatolewa na yule dada?
Utatumiwa wewe. Akasema akifika nyumbani anatuma hiyo hela, utatumiwa wewe.
Hapo sawa.
Au sio?
Hapo umefanya jambo wewe jemedali.
Sawa. Unachukua 100,000 mwanangu, unanipa 50,000 yangu, unaona unabaki na 50,000, si ndio?
Sawa.
Sio kuna chelewa chelewa wapi? Eh? Bei gani?
500,000.
500,000 kweli?
Ndio.
Una uhakika? Kupanga mafungu mafungu. Sasa hii hapa laki utatuma kwenye ile namba niliyokupa mwanzo, sawa?
Sawa.
Na usiseme kitu chochote, wewe tuma tu hiyo hela. Sawa?
Sawa.
Kilangaso.
Ah, mzee Mweupe.
Wewe usijifanye mjanja wewe. Wewe usinitanie mimi wewe. Usijifanye mjanja kabisa nakwambia.
Ujanja gani sasa?
Kila kitu nakijua, sawa? Hela umetumiwa.
Hela nimepewa. Na mimi nimekutumia 30,000. Sasa tatizo liko wapi?
Kwa nini unitumie shilingi 30,000 wakati mpango wetu wote ni 100,000? Kwenye 100,000 tunagawana half and half, nusu kwa nusu, pasu kwa pasu, mzungu kalonga.
Sasa mzee Mweupe, mimi ndo mwenye dada na mimi ndo niliyepanga dili. Tugane pasu kwa pasu. Haiwezekani.
Aliyemfuata na mpaka yule dada anazungumza kwamba anatoa 100,000 nani? Si mimi?
Sawa, na mimi natakiwa nipate kikubwa, wewe upate kidogo. Kwa nini unataka kikubwa wakati nipate kidogo wakati ni dada yangu mimi?
Tusitake kubishana bwana. Mpango wetu ni mmoja kwamba ile hela inatoka, wewe unachukua 50 na mimi nachukua 50. Maisha ndivyo yanavyoendelea 50-50. Sasa unakuja kunigeuka maana yake nini bwana? Toa nani? Mara Wow. Mkwe huyo.
Ah.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Vipi?
Ametoka kliniki kuangalia angalia hali ya mtoto kidogo.
Vipi mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Amekaaje labda kushoto kulia, umetoka kucheki ile ultrasound, sio diamond sound.
Hapana mjomba, sio ultrasound, ni vipimo tu vya damu kama damu yangu iko sahihi au iko ndogo.
Nimepitia dukani pale nataka ninunue vimdoli vimpira nikuletee umezi achezee chezee kabisa umo. Tulikuwa tunazungumza hapa na ndugu yangu kwa ajili yako kwa sababu tumejaribu kufanya tathmini, nimeona kabisa yule mpwa wangu na yule mwanamke amemwekea limbwata. Kwa hiyo tukawa tunafanya mbinu ambazo zinaweza zikaleta connection nzuri tuweze kupata hela tumnasue katika ile limbwata ili mradi wewe upate kurudi pale. Ewa. Hiyo ndiyo mipango yetu. Umesikia tunazungumza zungumza. Ndio bwana na basi nigele nani 70,000.
Kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Na dada yangu mimi nimeungana na mzee Mweupe kwa ajili ya kutetea maisha yako. Ili mradi urudi katika familia yako na mume wako. Muishi kama zamani, mpendane, mfarijiane na mtoto huyu anakuja baadaye. Jambo litakuwa ni zuri.
Mjomba, mimi nikushukuru tu kwanza kwa kujali kuhusu hili. Lakini mimi sina shida na mali, mimi namtaka tu mume wangu. Namtaka tu baba wa watoto wangu.
Una mapenzi sana.
Na kingine kuhusu hilo swala kwamba mnamtibia mume wangu amerogwa, mimi naungana na nyinyi, sina shida yoyote. Nyinyi mtibieni tu.
Hilo linawezekana, limeisha hilo. Lazima urudi kwako.
Sasa unajua sisi tunaangalia wewe msimamo wako. Wewe unavyotaka na sisi tupo huko huko. Na sisi tunahakikisha kweli basi wewe urudi pale nyumbani. Yule mwanamke ataondoka. Mimi nakwambiaje? Tukishatoa limbwata hata kama Kigoma yule mwanamke tunamtata kwa malungu mapanga. Tunakodi hata vifaru, unasemaje?
Inawezekana hiyo.
Wewe kapumzike tu.
Sawa mjomba.
Nenda kapumzike, mpumzishe mtoto. Pole sana. Yaani sule tu utarudi pale nyumbani.
Sawa mjomba.
Hela ni ya matibabu.
Mweupe, si tumeshamalizana ndugu yangu, wewe uondoke, nishakupa chako tumemalizana. Tatizo nini lakini?
Toa 100,000 nikamfanyie tiba mimi mkwe wangu bwana. Kila kitu kashakisikia hapa. Tusiharibu, twende na tamadi ninapotaka.
Sasa nikupe wewe laki yote ili iweje? Mimi nipate nini? Sikiza bwana. Hapa tunafanya utapeli tu. Mimi nawe tumepanga njama kwa ajili.
Njoo tuchanganye.
Fundi. Tena umefanya vizuri kuja mapema, maana nilikuwa nataka nitoke. Unajua? Nilikuwa nataka nitoke. Sasa nikasema kwamba fundi anaweza akachelewa, afu mimi nishatoka, sasa anaweza akaingia ndani afu mimi sipo na kama mambo mengine kama meusi. Bahati nzuri umekuja ndugu yangu. Twende basi ndani tukatengeneze basi.
Kwa hiyo ndo fundi umepigiwa simu umeitwa uje kutengeneza.
Mimi bosi wangu kanipigia simu ananiambia kwamba fundi atakuja pale kurekebisha, kuna vitu vya kurekebisha humu ndani, kuna singi bodi za kurekebisha, kuna tairi za kurekebisha humu ndani, kuna taa, sehemu ya chooni. Sasa nikafikiri wewe ndio fundi umekuja kutengeneza.
Wewe, mimi sio fundi, mimi ndo mwenye nyumba hii. Kwa hiyo hebu niache niingie.
Sikiliza basi, tuzungumze tuelewane, sisi binadamu. Unaelewa? Usilete fujo kwenye nyumba ya mtu. Na uwezi kuingia humu ndani bila madaraka. Uwezi kuingia humu ndani bila ruhusa aina yoyote. Sikiliza nikwambie. Humu ndani kuna binti anaitwa Jessica. Unaelewa? Humu ndani yule binti kauza nyumba na mume wake. Kamuuzie bosi wangu ambaye mimi kaniweka hapa. Sasa ukitaka kuleta vurugu na kuingia humu ndani kusema nyumbani kwako unakuta unanikosea mimi na univunjie heshima na unikosea adabu kwa bosi wangu.
Kumaanisha Jessica ameuza hii nyumba na mume wake.
Ndio.
Sasa unashindwa kuelewa. Mimi ndo mume wake Jessica. Mimi hapa labda sikiliza kijana nikueleweshe kidogo.
Ndio.
Mimi ndo mume wake Jessica. Mimi kazi yangu ni kuendesha malori, magari makubwa. Yaani mimi nasafiri na magari makubwa. Na nilivyoondoka hapa Jessica nimemwacha peke yake. Sijamwacha na mtu, labda kusema labda kijana ikawa labda mambo yale ya shemeji unataka nigombane na kaka. Nimemwacha Jessica peke yake. Hapa ndo narudi safari, nimerudi hivi na kibegi hapa na zawadi zawadi kwa ajili ya mke wangu, nimepitia Ilula pale. Nimechukua vitunguu, nyanya nyanya, ndio namletea sasa. Wewe tena unaniambia habari za nyumba kuuzwa wewe.
Sikiliza basi, nielewe kwa makini.
Jessica
Jessica hayumo, Jessica kashaondoka.
Haya ndugu yangu, twende basi ndani humo.
Sikiliza. Mpigie simu huyu Jessica akupe maelekezo vizuri.
Sipo na Jessica!
Mpigie simu.
Wewe unaniambia hii nyumba imeuzwa.
Hii nyumba imeuzwa hii.
Kauza Jessica.
Kauza Jessica mwenyewe.
Napiga hii simu, inaonekana hapa mjini hapa kuna watu washanza akili zimekorogonyeka kidogo. Napiga, nikimpigia wewe napiga na polisi kabisa waje kukukamata.
Wewe unakuja kwa fujo, unajua kwa kuuliza hizi nyumba za watu, nyumba kama hizi ni za mafahari, unatakiwa uulize uje kwa makini.
Itakuwa mtandao maana hapatikani. Ngoja nijaribu tena.
Pigie simu longa naye.
Jessica. Pana kama ananitisha hivi. Kweli. Hapatikani bwana.
Oh, naona unanichelewesha ndugu yangu.
Hapatikani brother. Sasa brother.
Unanichelewesha. Naona unataka kunichezea wewe.
Ya Mungu.
Tembea tena.
Tulia kwanza brother, subiri kwanza. Naomba basi maji.
Bwana nenda.
Naomba maji tu brother, maji. Mwanangu, nyumba yangu lakini.
Mjomba. Mjomba.
Nipo huku.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Mjomba ese, kwa nyumbani nilipotoka kuna maajabu.
Kuna majini?
Bora tangu kuna majini mjomba, kwa sababu najua ningeenda hata kwa waganga.
Nini?
Nyumba imeuzwa mjomba.
Najua.
Mimi nilikuwa nimeenda safari zangu, nimerudi nimekuta nyumba imeuzwa. Yule mwanamke naye hayupo, kashaondoka. Simu nazo hapatikani. Kwa nimekuja hapa mjomba unisaidie. Yaani mjomba, msaada wako, kwa sababu mimi nilikuwa na mke wangu na hivi matatizo yalivyotokea tulikuwa tumeachana. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kwa sababu wewe ni mtu mzima, tutoke hapa mimi na wewe mpaka kwa mke wangu, uende ukaniombee msamaha, nirudiane na mke wangu.
Mimi nitoe tena hapa mguu wangu twende kwa mke wako kwa ajili ya kuomba msamaha? Sura yangu ipo pale. Mjomba, unakumbuka nilikuita, nilikupigia simu ukuja nikakufata kwa ajili ya kusuluhisha familia yako. Mke wako sijui amekukuta lady ended na masuala yenu yote hayo ambayo yanatokea huko. Lakini ulinijibu jeuri, ukaniambia kwamba kuna wanawake wengi, kwani mpaka yeye hata yule aliyekuwa pale nyumbani pia ni mwanamke. Halafu leo mimi naanzaje? Nakuuliza tena naanzaje? Una akili? Nilikwambia mwanaume mwenyewe aliyejenga familia yake na akaibomoa familia yake ni wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kumwambia mke wako eti huyu bwana anaomba msamaha sijui ni nini, wakati ushanijibu kejeli. Wewe ndio unyanyue mguu wako uende ukaongee na mke wako mwenyewe, kama ulivyoharibu mwenyewe na ukajenge mwenyewe. Tena uzuri mwanamke bado ile mimba ipo. Hajachukulia maamuzi magumu yoyote na alikuwa anakupenda kweli. Lakini umemtenda vibaya mno yule mtoto wa watu. Kalia usiku na mchana. Kuna sehemu kuna kule kama unaenda kwao kule kwa kaka yake sijui. Kuna sehemu kuna vidimbwi vidimbwi. Usiku unaweza kukanyaga pacha pacha. Ni machozi yake. Machozi yameshindwa kukauka kwa sababu yule mwanamke bado ana simanzi. Ambalo ulomfanyia wewe sio dogo.
Basi mjomba, hapo labda unisaidie kitu kingine.
Nini?
Mimi naomba wakati nafanya utaratibu wa kwenda kwa mke wangu, ungeniruhusu nikae kwako hapa kama siku mbili tatu hivi, ili mimi niendelee na zoezi.
Ukae hapa? Hapa utapoa. Hapa siwezi kukuruhusu kwa sababu sasa hivi hapo katika moyo wako una dukuduku na mawazo yako yote yanawaza kuhusu matatizo yaliyotokea, nyumba imeuzwa, mwanamke hayupo, umeelewa? Kwa hiyo wakati uko wa moto unatakiwa uende hivyo hivyo wa moto wa moto. Mimi sitaki tena ukae hapa. Mke wako anapokaa wapi?
Kwa kaka yake.
Na wewe uende kwa kaka yake huko huko. Kwa sababu yule ni kaka yake.
Da. Jamaa, nisaidie basi hata kinywaji kidogo.
Kinywaji? Nyo. Nikupe mimi wewe? Unafikiri nimekusahau ulivyonijibu kejeli? Hehe. Utaiona kwa macho.
Mjomba, lakini wewe si mama.
Mjomba ni mama. Na mama si lazima anyonyeshe. Na mimi haya nayo, lakini haya sasa hayanyonyeshi. Hayana maziwa. Ila kuna sehemu kinyonya unapata maziwa.
Asante mjomba.
Mungu atakusaidia. Fankula Madonna, blali kolokodio ya Madonna. Unajitia za mtongo kuoshea maji ya dafu kidonda, masikio kama kala ya kuchanganyia lami mawasiliano.
Pole sana kaka. Kweli huo ni MHAHO. Mjomba ameshauri kitu kizuri sana. Tena usisite kwenda kumwomba msamaha mkeo. Mimi cha msingi cha kukushauri kama alivyokushauri mjomba wako, mtafute mke wako, muombe radhi.
Tena kubwa zaidi, ana ujauzito wako, ana malaika. Jishushe kwa ajili ya kulinda ndoa yako na familia yako. Sawa kaka?
Kakaangu, mimi kila siku nilikuwa nakwambia lile shamba usiliuze, litatusaidia baadaye. Hebu ona sasa, ardhi inapanda thamani kila kukicha, lakini wewe umeliuza. Ah.
Sasa dada yangu, kitu gani kibaya ambacho mimi nimekifanya hapa? Hizo pesa ambazo nilipata nimejenga nyumba yangu ina vyumba vitatu. Na inatusaidia kwa sababu tungeendelea kukaa kwenye nyumba za kupanga tungezidi kuaibika. Na wewe baada ya kupata matatizo yako umekuja kujistiri hapa hapa.
Kama hivyo ni sawa kakaangu, umefanya jambo la maana sana. Sasa mimi ningejuaje usiponiambia? Hapo nimefurahi.
Teule huyo kaja kujiteua tena sasa.
Shikamoo shemeji.
Wewe mpumbavu eh? Tangu lini umeniamkia wewe? Au unajitoa ufahamu?
Samahani.
Na nini ambacho kimekuleta hapa? Sinakuuliza wewe.
Mimi
Au ndo umetuletea uchulo hapa?
Mke wangu.
We. Huyu sio mkeo hapa. Na hakuna mke wako hapa. Au unaamua kunitusi, si ndivyo? Unanitusi eh?
Hapana. Mke wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa kosa lipi?
Jessica, mke wangu Jessica.
Tena naomba usinikele. Hapa kuna Jessica hapa?
Jessica ameuza nyumba mke wangu. Ameondoka.
Hivyo umelogwa. Kwa hiyo kilichokutoa kote kwa kuja kuomba samahani hapa. Sikiza nikwambie. Samahani hapa hakuna. Na sahau kama hapa kuna mke wako. Mtu ambaye ulimdharau, kumnyanyasa, alafu unakuja kujiona kwamba ni mtu mwema sana.
Naomba unisamehe mke wangu.
Ni bora ungekuwa mstaarabu kama Waarabu. Hata heshima kama waheshimiwa, lakini hata tu kutumia akili yako kama mawakili unakosa. Una hata haya hata aibu unakosa. Leo unakuja kabisa samahani mke wangu. Una akili gani wewe? Eh bana, usiniletee uchulo kwenye nyumba yangu. Yale maneno uliokuwa ukiyazungumza kule kwako usiyalete hapa. Wewe uko unatumia unavuna pesa zako na ukaona umnyanyasa dada yangu. Hapa sitaki huo upuuzi na kuomba uondoke.
Mke wangu nisamehe. Hata mjomba nimeenda kwake amenifukuza mke wangu. Mimi sina pa kwenda. Naomba unisamehe mara moja tu.
Sasa wewe huna pa kwenda. Hapa ni kituo cha watoto yatima.
Mimi sina pa kwenda. Naomba unisamehe mara moja tu.
Nakwambia naomba utoke kwenye nyumba yangu. Nikichukua maamuzi mengine hapa usinitafutie matatizo. Naomba uondoke.
Kaka naye bwana, hebu muache. Ah. Sasa ungene taratibu atakusikia mpaka umfokee hivyo. Ah. Naeka hapo. Kaka, mimi naomba tu tumsamee huyu mtu jamani. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba haikuwa akili yake. Mume wangu mimi hakuwa hivi. Alikuwa ananipenda, ananijali, ananiheshimu. Lakini ghafla alibadilika. Wewe mwenyewe shahidi wa kila kitu, wewe pamoja na mjomba wake. Mlisema kabisa wazi mume wangu mimi amepewa madawa, amepewa limbwata. Sasa unamhukumu kwa sababu gani? Hakuwa kosa lake, bora amesharudi nyumbani akiwa salama. Mimi naomba tu tumsamehe. Kwa sababu nisipomsamehe mimi anaweza akaja akajizuru. Alafu mwanangu mimi akakosa baba akawa yatima. Wakati uwezekano kumukaa babake tunao. Nakuomba kakaangu, naomba umsamehe kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya mjomba wako. Kaka, naomba usinifanyie hivyo please, nakuomba. Kaka.
Haya sawa. Kama wewe umemsamehe haina shida, mtajua wenyewe.
Narudi kwako wewe mpumbavu wewe. Haya kiko wapi sasa? Mara ngapi nilikuwa nakwambia hutaki kunisikiliza?
Sio kila mwanamke anafaa kuwa mke. Lakini wewe ulikuwa huelewi. Umenikosea mara nyingi, umeniumiza mara nyingi. Lakini nilikuwa nakusamehe nikitegemea utabadilika. Nikamwambia mpaka mjomba wako, naye akakuita amekuonya, lakini hukumsikiliza. Ahali ya kuwa unajua kabisa kama mjomba ni mama. Ona sasa hivi kiko wapi? Umebakia wewe tu na nguo zako za mwilini. Huna chochote. Huoni kama umekuwa mjinga kwa ajili ya mwanamke? Mimi ndo mke wako, tena mke wako wa halali. Ndoa yetu imefungwa duniani mpaka mbinguni. Ona sasa ulivyoadhirika sasa hivi. Nisipokupokea mimi utaenda wapi? Nakupa onyo kwa mara ya mwisho na nakupa nafasi nyingine. Ukirudia tena, mimi sintokusamehe kabisa. Alafu hata hivyo kaka, mimi kwa upande mwingine nashukuru kwa sababu zile mali za ulisi zilikuwa zinampa huyu kiburi, hali ya kuwa ajua hata gharama yake ni kiasi gani. Bora twende tukaanze upya mimi na yeye, atafute pesa kwa jasho lake ili ajenge nyumba akiwa na uchungu, hatazitumia tena ovyo, ili siku akinifukuza nyumba nabaki nayo mimi.
Hayo mimi hayanihusu, mtajua wenyewe.
Tayari bwana.
Kumbe mawazo tofauti na ya nilijua nimepata swita nilea, kumbe mwenzangu anasubiri nitoke anibie. Umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO na umekuwa MHAHO, MHAHO, umekuwa MHAHO na la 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 la, oh la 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 la, oh my baby, natamani unirudie, yaishe nimekosa baby nisamehe. Oh my baby, tamani unirudie, yaishe nimekosa baby unisamehe.